Inaweza kutokea, anaweza kufungwa mtu yoyote, haina ufundi,
Ufundi uko wapi sasa?
haina sababu ile mechi inakuwa na tension, inakuwa na pressure, wachezaji wenyewe wanakuwa na pressure, wale wachezaji wenyewe, na sisi huko watazamaji tunakuwa na pressure.
Pressure.
Mtu anaweza kufika hata goli hapo, mchezaji hapo, unaona bana, kwa kitete tu na asifunge kutokana na ile pressure ile. Unaona vizuri eh? Au mtu timu ikifunga pap, goli la kwanza pap, mpira pale unakuwa ushachanganyikiwa, aliofunga kachanganyikiwa na yule aliyeshindwa kachanganyikiwa. Unakuwa mpira kwanza unakuwa huna radha. Sasa na refa naye atachangia kufanya mpira usiwe na radha. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kwa sababu hii dabi kwa Simba na Yanga kwa sasa hivi leo, Simba ana timu nzuri sana. Na Yanga wana timu yao ambayo ina muda mrefu. Unaelewa vizuri eh? Karibu mwaka wa tatu tu wa nne.
Ndio.
Timu ni ile ile tu. Unaona kama marekebisho kwa kidogo. Kwa hiyo bado wanacheza kwa kuelewana, kujuana. Na sisi tumeitengeneza timu. Au sio?
Ndio.
Katika muda mfupi au kwa muda mpaka sasa hivi timu yetu imekuwa iko vizuri, iko bora tu. Tunachotaka sisi mwalimu nani mwamuzi tu achezeshe kwa haki. Na nasikia sijui, lakini nimesikia naona katika mitandao sasa Arajiga. Sasa achezeshe kwa haki. Sababu mechi ya pili iliyopita Simba na Azam achezesha yeye. Sawa. Sasa na hii tena kapewa yeye huyo huyo. Hatukatai, lakini achezeshe kwa kufuata zile sheria. Atende yake tu. Lakini ile kitu unaona kabisa, kwa mfano mechi na Azam, yule mchezaji aliyepiga ngwala mchezaji wa Simba, yule kwa mchezaji alikuwa mchezaji wa mwisho. Si ndio?
Sawa sawa.
Kulikuwa mbele kwa hakuna mchezaji mwingine. Yaani yeye kwa kwenda kufunga, akamkata kwa nyuma. Unaona? Hata kadi ya kumpa. Unaona? Na ilikuwa ni red card ile.
Alimpa kadi ya njano.
Leo kama ndio, lakini kwa red card. Kwa sababu ni mtu wa mwisho na kamkata mtu kwa nyuma, ni mtu wa mwisho yani mchezaji wa mwisho anakwenda kufunga. Unaona? Sasa anamkakatwa apata red card bwana. Sio taratibu hizo.
Ndio.
Lakini hakufanya hivyo. No. Ina maana kama angekuwa amemkuta ndani angempa penalty, apiga angempa tena kadi na strike. Lakini alistahili kupata kadi nyekundu. Kama ungekuwa na mchezaji mwingine mbele sawa, lakini kwa sababu yeye ndiye alikuwa anakwenda kufunga huyo huyo, alafu wewe unamfanya asiende kufunga, basi unaweza kupata red card na kumpiga kwa nyuma. Ushaelewa vizuri eh? Sasa ndio vitu kama hivyo. Sasa unakuwa hata ile imani sasa, refa akawa yule yule tena. Kwa hiyo imani inakuwa kidogo inapunguza kujiamini, unaona bwana.
Inapunguza kujiamini.
Hata wachezaji wanakuwa wana kitu fulani, unaona. Kwa hiyo mimi naomba wale ile chama cha waamuzi. Waamuzi mnao wengi, vijana wapo, mmeshawa train, wanafanya vizuri. Wapeni hizi mechi wachezeshe ili kuondoa manunguniko. Watu wanalalamika. Kila siku wao watu wanalalamika. Kama alitufanya kwa Kayoko mechi iliyopita. Vitu kama vile. Mpira ule umetoka nje. Yule kaurudisha. Linesman kaona hakufanya chochote. Hata na yeye kaona, lakini hakufanya chochote. Matokeo yake ndio tunajifunga wenyewe. Mashauri vizuri.
Anaibuka na ushindi.
Na penalty kama tatu katunyima. Matokeo mpaka leo anashindwa kumpa zaidi. Hata nadhani si kama alimsimamisha mechi nyingi alikuwa kuchezesha katikati hapa.
Ndio.
Sasa sio hivyo. Unaona bwana. Kama kufungiwa mtu afungiwe tu moja kwa moja lazima. Sisi tulikuwa na mtu anaitwa Manyoto Ndimbo. Jamaa alikuwa na mapenzi ya Yanga. Na alikuwa ndio refa kila mechi yeye, kila mechi yeye. Lakini alipewa warning na watu. Eh bwana, eh bwana, eh bwana, eh bwana tafadhali bwana, eh bwana tafadhali bwana.
Maisha haya.
Maisha akazala udharau, matokeo yake siku moja akapata stroke. Hakuchezesha tena maisha. Ile pressure alikuwa nayo, yani akiwaona watu wa Simba alikuwa na pressure, basi akaja akaanguka, akawa kama paralyzed. Unakuwa huna raha manake. Hata wewe kwa Simba umeipendelea Simba sana, Yanga nao wakataa utasema sana. Mwisho utakuwa huna raha hata kutembea kwako. Unaona? Kama mtu wa Yanga, jamaa sijui vipi. Sasa sisi ni kama ndugu. Kwa maana wana michezo.
Ndio.
Mwamuzi, wachezaji, washabiki kama ni ndugu tu. Unaona bwana. Kwa hiyo tuchezeshe mpira ili ndio maana tukasema ikiwezekana basi mechi kama hii waamuzi watoke nje. Kama alifanya Misri kule. Na bwana. Sijui Al Ahly sijui na nani na Zamalek, unaona?
Tazama le.
Refa dabi kwa wakati huu wa sasa sio kama wakati ule. Unaona? Wakati ule kwanza tunacheza kwa mwaka mara moja.
Ndio.
Kwa mwaka mara hii moja. Kwa hiyo hata tukikutana inakuwa na mvuto mkubwa, kila mtu anatamani kuona nani atafungwa. Mji unakuwa umetulia kimya kabisa mji. Huoni paka, huoni kuku, yani mji umetulia kimya, kama kuna sikukuu, kama kuna msiba wa kitaifa, unaona? Watu wote mawazo yao kwenye dabi Simba na Yanga wakati ule.
Kwenye dabi.
Unaona? Na wachezaji walikuwa wakichezea ile klabu maana yake. Kwa sababu kulikuwa hakuna mishahara.
Ndio.
Zamani mchezaji anatafutiwa kazi, hasa ilikuwa bandarini au bima, shirika la bima. Ndio wachezaji wa Simba nayo walikuwa wanafanya kazi maeneo hayo. Unaona? Wao wanapata mshahara huko. Huko hakuna mshahara. Unaona? Huko off time mnakula machungwa.
Ndizi.
Ndizi, hasa machungwa. Kama maji ya kunywa kwenye ndoo na kata ile. Unaona kata ile ya kifuu cha nazi.
Ndio.
Tunachota maji na anakunywa. Lakini sasa hivi ni mabadiliko makubwa sana. Watu wanakunywa maji ya chupa, unaona? Watu wachezea pesa. Utakuta mchezaji anaweza kukuuliza wewe kumfunga timu fulani katika hizi mbili utanipa shilingi ngapi? Wakati wewe mwajiriwa. Unaweza kuuliza mtu mchezaji. Unaona? Nikifunga Yanga shilingi ngapi? Au nani wa Yanga akifunga Simba shilingi ngapi? Unaona? Sasa ile ladha yenyewe hasa sio kama zamani.
Imepotea ama imepungua kwa kiasi.
Pungua, na kwa sababu hata aina ya ushabiki.
Ndio.
Kwa sababu sisi ni watani, ni watani kweli kweli. Unaona bwana, hatupigani.
Ndio.
Sasa hivi kuna siku moja niliona kama mechi ya, nilikuwa naangalia hapa mechi ya Yanga na si na Azam vile, Yanga alifungwa naona. Unaona? Kwa yule Dr. Mo mshabiki wa Simba, unaona? Kwa namzungumzia sio alikama
Ilikuwa Yanga na Waarabu wale MC Alger.
Yanga na Waarabu akapigwa kibao.
Ndio.
Bwana kwa unanipiga bwana. Unaona? Haya, Simba na Yanga lakini hao.
Ndio.
Alafu tena nikaja nikaona mechi gani si juzi juzi hapa tena.
Simba na Azam.
Simba na Azam, unaona? Naona mtu wa Simba naye kamnasa kibao.
Mtwara.
Mtu. Sasa ile sio sawa sawa. Sisi ni watani wa jadi, hatupigani bwana. Sasa vijana sasa hivi wanataka kuharibu mpira. Wanataka kuharibu utani wa Simba na Yanga. Sisi hatupigani. Tunataniana we. Ukiona mwenzako amekasirika basi unamwacha huyo unaondoka. Yaani usipitilize ule utani au maneno mabaya kufanya mwenzako akasirika mnaanza kupigana. Sio sawa sawa. Sababu mnaweza kufika wakati mnaweza mkauana watu.
Sahihi.
Na huu ni utani wa jadi tu. Sisi sio wagomvi kiasi hicho. Tunashirikiana kwa kila jambo. Mambo mengi ya kidunia maana tunazikana, tunaoleana.
Ndio.
Sasa Yanga tumewaoa sana unajua. Hadi watu wa Simba wameoa sana watu wa Yanga. Unaona? Kwa hiyo utakuta kwamba tunaishi katika hali hiyo kama familia moja tu.
Lakini kwa sasa tumekuwa tukiona, hata nikirudi jana niliona kuna shtaka limepelekwa ya TFF na mtani wako The Young Africans wakimtuhumu afisa habari, meneja wa idara ya habari na mawasiliano ya Simba Ahmed Ally kwamba amechochea chuki mara baada ya kusema adui wetu namba moja ni Yanga, lakini namba mbili ni Singida.
Mm. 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 Mm.
Hili limekaaje?
Mm.
Enzi zenu ilikuwa ni maneno kama ya kawaida, tofauti na sasa hivi ambavyo imechukuliwa.
Sasa kwa sababu hilo jambo lishafika huko, mimi siwezi kulielezea kwa sababu lishakwenda kwenye hiyo ni mahakama sasa.
Ndio, ni mahakama.
Wacha tuliache kwa wenyewe watajuana wenyewe huko. Lakini kama nilivyosema, sisi toka zamani sisi si maadui, sisi ni watani wa jadi, tunataniana.
Ndio.
Na Simba na Yanga. Hakuna timu nyingine yoyote ambayo unaweza kufananisha kama mtani wa Simba au kama mtani wa Yanga, hamna. Simba na Yanga hizo mbili tu ndio Simba na Yanga, watani wa jadi toka enzi na enzi. Shaelewa. Tena zamani mtu anasema bwana, mimi nikikufunga bwana, ukinifunga mimi nitakupa mke wangu. Ishawahi kutokea kuna jamaa mmoja Magomeni pale mtaa Uweje na Makurumu najaribu. Unaona bwana. Ukinifunga mimi, alikuwa mtu wa Yanga. Njoo uchukue mke wangu.
Ndio.
Akaapa kabisa pale. Kwa zamani lakini toka 68 hivi. Unaona. Tukawafunga wale. Hata kuwafunga tumetoka klabu sisi tunakuchukua mke wetu. Kufika pale yule mke hayupo. Kumbe yule kampandisha juu ya dari kule. Kamficha kule juu. Wala baba na hata yuseka yuko wapi yuko wapi?
Haiwezekani.
Mama kakaa kimya huko. Lete ngazi. Unajua zamani. Panda ngazi kupanda juu tukamkuta akajificha na baibui lake kule. Kaambia shuka. Shuka, akashuka bwana. Lakini basi bwana sisi watani. Shuka mke wako bwana sisi naona.
Tunataniana tu.
Ndio kama ilikuwa ni furaha sana.
Ndio.
Naona bwana mwingine watu wanaweka nyumba kama gari, naona bwana. Kitu kama hivyo. Kuna mtu mimi wakati fulani anambia bwana, hii bwana nitakufunga bwana. Kaambia uwezi. Na kweli akanifunga bao mbili. Sasa asubuhi anagonga mlango. Lakini sauti nikamjua kama ndio huyo huyo. Mimi nikamwambia mke wangu hapa mimi sipo. Akatoka bwana, hayupo bwana mzako. Basi nimemletea mzigo huu kwenye kapu, unaona. Basi weka pale, kuweka ndani pale sebuleni, kufungua vitumbua viwili.
Vikombe viwili vya chai, chupa za chai mbili, maandazi mawili, yani magoli mawili. Kaambia wewe subiri tu. Tumeenda enda na pia nikampiga bao moja. Na mimi nikaenda kwake, mimi nikamchukua vitumbua vya juzi.
Ndio.
Vigumu. Kimoja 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 kimoja. Basi jioni akaja, bwana, sasa umeletea vitu wenyewe vya juzi bwana. Kaambia basi ndio utani bwana. Mimi sikula, sina meno wanauma.
Nakula hivi.
Yaani ilikuwa ni raha fulani yani vile.
Ndio.
Unaona? Sasa na mimi niwaambie vijana kwamba hizi timu ni watani wa jadi. Unaona? Na kwa sasa hivi pia hata waamuzi wanaharibu raha ya radha ya hii ya dabi, wanaharibu kusema kweli.
Ya dabi.
Na lazima wajirekebishe. Kwa sababu ni hatari, unajua. Naweza kutokea jambo siku ambalo hatukulitegemea. Watu wanaumia sana, unajua. Unaona? Kwa hiyo mimi nashauri kwamba hata waamuzi sio wafuate zile sheria 17. Si zipo.
Ndio.
Sawa wewe ni binadamu unaweza kujisahau na nini, lakini wewe makini kwa sababu hii mechi ya Simba na Yanga ina hisia za watu wengi. Unaona, kila mtu na akili yake. Hata unaingia uwanjani pale, utakuta mtu mwingine anachukua rangi anajipakaza katika mwili wake, hujui kama labda kuna madawa yanaingia ndani ya mwili, lakini mtu anapakaza, unaona bwana, kwa ajili ya furaha tunaona.
Ndio. Kwa ajili ya furaha.
Kuna mtu mmoja 75 mzee na Yanga kule Zanzibar, Eastern Central, kombe la Afrika Mashariki na Kati ile.
Ndio.
Tukafungwa na Yanga. Yule kijana kule Mwanza anaitwa Malenda akajitosa kwenye kisima cha maji ya moto, sababu ilikuwa kwenye kiwanda cha nyuzi pale. Akajiua. Hebu imagine, unaona mtu anaamua kutoa roho yake. Sasa ndio waamuzi, chezesheni kwa haki tu. Usije na maamuzi yako mfukoni. Unaona?
Ndio.
Siwezi kusema nini, lakini kwa kweli ukweli unaonekana kwamba waamuzi wanabolonga katika mechi ya Simba na Yanga. Chezesha kwa haki tu. Na pili, kwa nini waamuzi hao hao kila siku? Sio waamuzi wako wengi bwana. Sasa hivi naona kuna vijana wengi wanajaribu kupewa, bila kumbuka kuna mechi moja yule mwanamke Jonas sijui, walimpa mechi kwa mara ya kwanza, alichezesha vizuri sana.
Jones Shirukia.
Sana tena bila hoga. Sasa wapo vijana sasa hivi na wanachezesha katika hizi mechi zetu za kawaida hizi, labda na Singida au sio na Namungo na nani, Yanga sio na nani na hizi mechi ndogo ndogo hizi. Wacheze vizuri tu.
Ndio.
Wapewe, sio kila siku wale wale tu. Arajiga Kayoko, Arajiga Kayoko, haiwezekani. Unaona? Fanya mabadiliko. Angalau basi ili kuondoa zile lawama. Sababu hizi timu zina hisia kubwa sana. Na si kwa sababu Simba labda akapoteza poteza sana, hata ingekuwa upande wa Yanga.
Ndio.
Unaona? Kama naye angekuwa anapoteza poteza Afrika ingekuwa. Mimi nashauri tu kwamba waamuzi nao wanachangia kuifanya dabi kupooza. Unaona? Siwe kama ile dabi yenyewe kabisa, ukitoka uwanjani leo mpira umechezwa na mwamuzi hatari. Yuko fresh kabisa. Kafuata sheria 17, hakupendelea timu yoyote. Maana sasa tutaki mtu apendelee. Unaona? Asipendelee Simba wala asipendelee Yanga. Achezeshe kwa mujibu wa zile sheria zao 17. Unaona? Sio anakuja pale basi, utakuta mtu amekuwa, yani unaona kabisa anapindisha mpira huu. Kuna watu wanaingia wengine akili zao ziko sawa sawa, unajua. Mwingine kaingia kalewa. Mwingine ana afya ya akili. Anaweza kuvuka bomba siku moja mtu akaingia uwanjani kule. Ilikuwa kutokea Simba na Reli Shamba Bibi.
Ndio.
Kila Simba akipata goli refa anakataa. Kuna mtu anatoka na kisu kwenye jukwaa pale kubwa. Kaenda mpaka uwanjani kule. Kamfukuza refa mpaka kwa chichi kule. Refa anakimbia, jamaa yuko na kisu kwa nje. Sasa ile ni hatari. Na angempata ingekuwaje? Pengine angemuua. Sasa hiyo nasema tu kwa waamuzi waangalie kwamba wanashika maisha ya watu wale wa Simba na Yanga ambao wako pale uwanjani. Yale maisha ya watu. Kwa hiyo unapochezesha usipendelee Yanga wala usipendelee Simba. Fuata tu sheria zako kama za kuhusu. Na ndio maana tunataka sasa hiyo wanahitaji VAR sio bora ifanye kazi.
VAR
Yaani tutafurahi sana bora ifanye kazi.
itasaidia kupunguza wale
Itapunguza na wale wanaohusika kutengeneza hiyo kitu, yani wale wanaochukua zile picha watoe kweli tukio lile. Maana unaweza ukaficha picha hiyo kaja picha nyingine, unaona?
Ndio.
Weka kitu clear kabisa. Hata mwamuzi akaenda pale. Kuna mwaka mimi nikiwa mwenyekiti. Unaona, Mgosi alifunga goli Simba na Yanga.
Ndio.
Refa akakataa. Na wakati ule ndio TV ile pale uwanja Taifa.
Ndio.
Ikawa inaonyesha yani marudio yale. Akaambiwa bwana angalia pale, refa akaangalia pale, akasema ni goli ile. Unaona vizuri? Tena TV tu ile uwanja Taifa pale. Akaweka mpira katikati. Lakini kumbe mpira uliingia sasa nyavu ilikuwa imetoboka kule chini. Kwa hiyo ukatoka nje. Mpira huko katika nyavu.
Kwa hiyo alivyoona pale goli imeingia kweli, akaenda kaangalia nyavu, akaona kweli nyavu imetoboka, akasema weka katikati. Alifunga mgosi ile goli.
Ndio.
Unaona? Sasa hiyo VAR itakuwa itusaidia na itaondoa malalamiko kusema kweli.
Sawa sawa. Sasa turudi kwenye mchezo husika. Wekundu wa Msimbazi Simba tunakwenda kucheza na Young Africans. Ipi nafasi ya Simba kwenye mchezo huu ambao Yanga takriban michezo mitatu ya ligi tumekuwa kama wateja wao kwa sasa? Ipi nafasi ya Simba kwenye mchezo huu?
Sasa Simba na Yanga unajua kwanza huwezi kuja na matokeo mfukoni. Elewa, eh? Huwezi kuja na matokeo mfukoni sababu lolote linaweza kutokea. Simba na Yanga.